Kesho ndio tunajua kama Ruto ni one term ama ni two term, and it's going to be a one term. Kwanza, the amount of money he has used in Mbeere North alone, in Mbeere North alone, hata usiende huko Malava na usiende huko Nyamira County, the amount of money ametumia in Mbeere North. Guys, we cannot allow these people who come and campaign with so much money tuwarudishe kwa government, because hiyo pesa they have used over 600 million for Mbeere North by election pekee. The governor was there, the CSs walikuwa hapo, kulikuwa na CS wa public service, CS wa IT, even the deputy president, the majority kwa parliament, Itumbi, so many people walikuwa wamepelekwa huko kukampenia for this UDA person mwenye already ameshaikuwa exposed that he's a corrupt person, that jina yake amechange to Wamuthende because of the previous name. Ikiweza researchiwa unaweza jua the kind of corruption he is involved with. Ukiona mtu ako involved na corruption ya healthcare, that is one of the worst kind of people unaweza pata in this country. So now that hizo mambo yote wametry, it's not working, the money wamemwaga huko, it's not working. Ruto amesema yeye hafiki huko, because Ruto amefika other parts of the country akienda kukampenia UDA people, but Mbeere North hajakanyanga hata kidogo, because the embarrassment that atagongwa nayo hata amini. So yeye ameachana tu nao aone who between Gachagua and Kindiki nani atampatia kura in 2027, and Kindiki is going to see dust, because 2027, I'm sorry Mr. Soprano, hakuna ballot paper utakuwa ndani yake. You're going to be thrown out. Like, if you don't bring me votes, then what's the need of having you around? Ni one term. Narok wameimba one term, Malava wameimba one term, Nyamira wameimba ni one term. I think after now, kesho ndio utaona MPs, they are going to switch up on Ruto. They are going to switch up on Ruto. Hakuna MP atataka kusimama na UDA. That I can tell you. One term.